Mtihani kweli bwana. Bwana, mambo vipi? Kama kawaida.
Afrika. Kama kawaida.
Dakika 90 za moto.
Dakika 90 zilikuwa za moto kweli. Ndani ya dakika 20 tunapata goli mbili.
Umeshika hadi kiuno rafiki yangu sasa.
Na nimeshika kiuno kwa sababu gani shehe wangu?
Cheko, kicheko chako kile sasa.
Shehe wangu nikwambie kitu kimoja.
Akitoka mambo mazito.
Shehe, unajua nilizungumza mwanzo kwamba sisi Simba hatuna uwezo wa kumfunga mtani, yani back to back. Simenielewa? Nafikiri kimetokea kile kile. Mwanzo nilizungumza kwamba ikiwezekana tutolewe na wale ile timu ya Zanzibar inaitwaje wale mafunzo, sijui mafunzo.
Mlandege.
Mlandege. Ikiwezekana tutolewe na Mlandege alafu tujiandae mechi ya tarehe 3 mwezi wa 5 ya NBC. Kwa sababu hii mechi ndio muhimu kuliko hata ya ile. Watu wengi walinitukana sana, nakwambia Kenny, watu walinitukana sana. Walinibeza sana kwa sababu kuna kitu nilikiona. Je, tutakuwa na uwezo wa kumfunga mara mbili?
Ndio ambacho ulikuwa unajiuliza.
Simenielewa? Kama tuna uwezo wa kumfunga mara mbili mfululizo, maana yake mimi siwezi kukataa. Lakini kama hatuna uwezo wa kumfunga mara mbili mfululizo, maana yake tuyaache yale kule. Tuje huku sasa tujiue huku. Tufe nayo mechi moja. She, leo Yanga African Modern Taarabu nguo amebadilishia pale lile gorofa lile pale. Mwandishi waonyeshe gorofa lile.
Na hizo unanipa.
Si unanielewa? Hawajaingia humu ndani. Gorofa lile subiria tu adhabu. Adhabu watu wanalipa, kuna matajiri wapo pembeni wanalipa faini tu, si unaelewa?
Hii mbona kama kwenye mbio za ubingwa umeanza kukata tamaa?
Lazima nikate tamaa kwa sababu gani?
Kwamba ngoma wewe binafsi unaonaje lakini ngoma ndio imeisha hapa.
Nafasi ipo lakini nilikuwa na nafasi ingekuwa kubwa sana kama leo tungeshinda. Si umeelewa? Na imani kwa sina imani kwamba shehe, nikwambie kitu kimoja.
Kigugumizi rafiki.
Katika timu zilizobakia nikiangalia wa kuweza kupata ushindi mbele ya Yanga African Modern Taarabu ni wachache sana. Yaani sifikiri kama labda inaweza kutokea kufungwa, si umeelewa? Leo mchezo wa 20 tunasema wazungu wanasema unbeaten, si umeelewa? Hajapoteza, yani maana yake michezo 20 hajapoteza. Sasa unafikiria nani atamfunga?
Na nyie mara mwisho kumfunga kwenye ligi ilikuwa ni ile ya Kibu Denis na Ino.
Mwaka gani? Sio 2023, 22, 23 nafikiria huko, si umeelewa? Kwa hiyo napata ukakasi kwamba michezo 10 iliyobakia ya NBC nikiangalia ni nani ambaye ataweza kumfunga yeye na kupoteza kufunga hata mechi mbili tu ili niweze kuchukua ubingwa. Nikiangalia sioni. Kwa hiyo yote kwa yote kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wametoka salama.
Shukrani baba.
Asante sana.
Bwana inakuwaje baba?
Kwa mambo mzima.
Kama kawaida.
Naitwa John Mangia, mwanachama wa Simba, mshabiki wa Simba.
Majina yangu huyo. Bwana, chuma ya kwanza Libasse Gueye.
Yeah.
Chuma ya pili Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Ngoma inaenda na mapumziko. Kipindi cha pili wananchi wanarudi.
Niona goli la kwanza asisi ya Chama, kafunga goli nzuri sana. Goli la pili asisi ya Elie Mpanzu, kafunga Chama. Chama ana miaka 17. Chama ana miaka 17. Haistahili kupiga kura nchi. Lakini kapiga kura leo, kapiga. Kapiga kura Chama leo.
Amepiga kura Chama? Vipi?
Kamchagua rais wa nchi.
Sijaelewa kaka.
Kapiga kura, hujaona?
Kulikuwa na uchaguzi wapi?
Haujaona? Sema uchaguzi hapa Mbweni. Haujaona?
Hapa kuna mechi ya dabi ya Kariakoo.
Sema uchaguzi wa nchi. Maana yake kafunga goli. Wanasema mzee Chama ana miaka 17. Chama ana miaka 17.
Chama bado dogo janja.
Bado mtoto haruhusiwi kupiga kura. Ona shughuli yake kule kombe la Muungano. Ujua Simba tu basi. Kwanza kasali, ujua wachezaji saba tu kasali. Aisee Teua, Ibasa Grey, Leo Wemba, Chama mwenyewe, Vincent Kibaba, usajili bora sana. Usajili bora sana. Kwanza dirisha kubwa dirisha dogo. Bora sana. Bora sana. Na sifa zimeongoza Simba, ikiwemo Mangungu, Kesa Magoli na Tajiri Mo, Idi Kajuna, Said Mkwabi. Viongozi bora sana. Sikufichi. Usajili bora kwa viongozi wa Simba. Nawapongeza sana. Nawapongeza, sio wadai mideni.
Bwana, ligi zilibaki alama 5. Leo kipindi cha kwanza zikabaki 2. Mzigo umerudi pale pale alama 5. Pengine kwako mategemeo ya kuchukua ubingwa msimu bado yapo matumaini mzee wangu?
Ni kwamba tunapambana mpaka dakika za mwisho. Tunapambana. Tunapambana mpaka dakika za mwisho, tutafanya nini?
Kwamba afe kipa afe beki.
Ukiwa mpambanaji kwenye vita, hausemi kama unapigwa. Kwenye vita, useme kama unapigwa. Haijaisha mpaka vita ishe. Hawaoni Marekani wanapopiga Marekani huko. Saudia wanapigana mpaka saa hizi. Vita haijaisha. Hii haijaisha mpaka ishe dakika za mwisho, tuamini Simba sio bingwa au Simba ni bingwa. Mpaka tarehe 25 mwezi tarehe 26 mwezi wa 6 nitaamini aliyopanda mahindi atavuna. Tuangalie dakika za mwisho, tuangalie dakika za mwisho. Mbio za ubingwa bado hazijaisha. Mbio za ubingwa bado hazijaisha. Asante.
Shukrani sana.